Ndio nikatoka nikaenda kulala naye. Na nahisi tumelala wote kwenye ndoto na nikilala namuota nipo naye kitandani.
Inawezekana umeyasikia mengi na kuyaona mengi, lakini hili ambalo unaenda kulisikia na kuambiwa siku ya leo litaenda kukushangaza kwa namna moja au nyingine. Ni mrembo kweli kweli ambaye baada ya kukutana na mwanaume wa kwanza na kutolewa usichana wake mpaka leo hajakutana, ni miaka mingi imepita. Je, ni nini ambacho kilitokea? Ni mambo gani ambayo yaliendelea? Mimi na wewe hatufahamu. Cha muhimu kuwa nami mwanzo mpaka mwisho ndani ya Hospo TV. Lakini kukumbushe bandugu, kama ni mara yako ya kwanza kupitia katika chaneli hapa, basi chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hayo kisha alama kengele ili usipitwe na updates na matukio, updates na habari zote ambazo mara zote nitakuwa na kuwekea. Madamu mzima, uko poa?
Mimi mzima. Niko poa.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Eva.
Umesema una mkasa wako mzito ambao pengine unakuumiza sasa hivi ama unakutesa kwa namna moja au nyingine. Napenda nifahamu kitu gani ambacho kilikufanya ufungashe virago vyako mpaka jijini Dar es Salaam kufanya hizo kazi ambazo ulikuwa unafanya. Kitu gani ambacho kilikutoa nyumbani, lakini pia napenda nifahamu ni kazi gani ambayo ulikuwa unaifanya.
Kwa nafanya kazi za ndani.
Sawa. Kitu gani ambacho kilikutoa nyumbani ukafanya hizo kazi?
Kwetu ni maisha magumu, ndo nikaamua kwenda kufanya kazi Dar.
Sawa. Ulikuwa na miaka mingapi?
Kwa na miaka 16.
Manake shule ukuwa umeisoma, yani ukusoma sekondari, maana kulishia tu shule ya msingi.
Nilishia darasa la 5.
Sawa. Uliamini nini yani mara ya kwanza unataka kwenda Dar? Uliamini nini? Uliamini Dar kuna maisha mazuri? Uliamini Dar ni kuzuri? Yani ulidanganyika na nini na Dar hasa ikakuvutia kwamba sasa niende Dar?
Nikaona kwetu maisha magumu, ndo nikaamua kwenda kutafuta maisha huko Dar ili niwasaidie wazazi wangu kijijini.
Hivi sehemu ya kutafuta Dar maisha ni Dar tu, hamna sehemu nyingine?
Hamna, zipo nyingi lakini nilipata kazi huko.
Sawa sawa. Umetuambia kuna changamoto kubwa ambayo ilikukuta na ni changamoto ambayo pengine inakuumiza. Labda mtazamaji wangu, huu mkasa ni mzito kidogo, natamani utege sikio lako, na ndio maana nikakwambia awali kwamba hakikisha umesubscribe ili tuweze kwenda sawa. Ilikuwaje mpaka ukakutana hayo uliyokutana nayo? Yaani ilikuwaje kuwaje na huyo mtu ambaye ulikutana naye, ulikutana naye katika mazingira gani?
Nilienda bichi. Ndo nilikutana naye. Akanitongoza, tumekubaliana.
Kule bichi kuna watu wengi, kuna beach boys wale ambao wanafundisha kuogelea, kuna watu ambao wanakuwa wameenda kama wewe kwa ajili ya kuenjoy. Alikuwa ni mtu, yani alikuwa yupo katika mazingira gani? Au huyo mwanaume sasa alikuwa katika hali gani?
Alikuwa katika hali nzuri tu ya kawaida.
Manake na yeye alikuwa ni wakuja, sio kwamba labda ni mwenyeji sana pale, au ilikuwaje?
Tulikutana bichi, mimi sikujua akatokea wapi.
Ulivyomuuliza, labda ulivyoongea naye, alikwambia ametokea wapi?
Hakunitajia kijiji alichotokea, alikataa.
Alikutongoza kwa mara ya kwanza anakufuata. Kwa sababu hapo ulikuwa na miaka mingapi labda nifahamu?
Nilikuwa na miaka 17.
Ulikuwa ushakutana na mwanaume?
Bado.
Kwa mara ya kwanza anakufuata, una miaka 17, mwanaume huyu hapa. Uliwaza nini kwenye kichwa chako?
Niliwaza tukakutana naye tu ili na mimi nijue mapenzi ni nini, maana nikikaa na mashoga zangu wananisema.
Yaani maana yake ulitamani na wewe uonje utamu. Okay, sawa. Napenda utupe umbea kidogo hapo. Ukikaa na mashoga zako walikuwa wanakuambia nini dhidi ya mapenzi? Yaani walikuwa wanayazungumziaje?
Alikuwa anasema tu kwa hujui wanaume ni watamu wewe, kwa hiyo wewe kwa nini unakataa wanaume, una nini hasa kikubwa mpaka ukatae wanaume? Nikasema mimi sitaki. Akasema wewe au mbovu au nini? Nikasema hivyo tu, mimi sitaki kuwa na, yani kuwa na permanent wala mwanaume sitaki. Ndio ananicheka anasema kwanza wewe mshamba umetokea kijijini, huko Tanga hakuna wanaume, mshamba, twende zetu huko tukale bata. Na mimi nikakataa, nikasema mimi sitaki.
Okay. Mtazamaji bwana, kilichomponza ni mashoga zake. Kwa mara ya kwanza anakufuata yule mwanaume, uliona kweli atakuwa mtamu kama ambavyo mashoga zako wamekwambia?
Sikujua maana, yani nilijua kwa yeye huyu hapa nikienda kuonja utamu wake, labda mashoga zangu kwa wameniambia kweli huyu ni wanaume ni watamu, na mimi nikasema subiri nikaonje nini utamu kidogo. Yes.
Okay, sawa. Maana yake Wewe lengo lako, kwa sababu wanawake wengi huwaga mnapenda pesa, wewe lengo lako lilikuwa ni kufanya mapenzi tu, wala haikuwa hela au kuolewa naye au kufanya naye maisha. Yaani wewe lengo lako lilikuwa ni utamu tu.
Yani nilikuwa nataka nikaonje utamu tu wa mashoga zangu walikuwa wanasema.
Sawa. Hapo hapo kwa mashoga zako napenda tubaki kabla hatujaja na huku ambako tunaendelea. Kipindi mashoga zako wanatoka na hao wanaume ambao wewe ulikuwa unawaona pengine au walikuwa wanakuambia, kwenye mapenzi yao walikuwa wanaishi nao vipi hao wanaume? Walikuwa wanawasema vipi au walikuwa wanaishi nao vipi? Wewe ulivyokuwa unaona sasa, wewe sasa unasema ila shoga yangu labda walikuwa na wanaume wengi. Yaani walikuwa ni wa marafiki zako aina gani?
Alikuwa tu marafiki zangu wa kawaida, maana nawaona tu wanaingia na wanaume ndani, mara atoke, mara waingie, mara leo huyu, kesho huyu. Mimi nilikuwa sijui kwa wanaenda kupewa nini humo ndani.
Sawa. Huyo mwanaume mpaka kulala naye mlichukua siku ngapi au muda gani mlichukua mpaka ukakutana naye kimwili?
Kama nusu saa hivi.
Muda huo huo.
Tukaenda yani hapo hapo hapo,
Yaani napenda nifahamu kwamba alikutongoza muda huo huo, muda huo ukakubali, muda huo mkaenda kulala.
yani alinitongoza nikamwambiaje, subiri nijifikirie, maana sasa hivi nipo na bosi. Nikimaliza nitakustua.
Maana yake ulikuwa beach, ulikuwa umeenda na bosi. Okay.
Bosi akatoka akaenda pembeni, ndo nikamuita akasema twende hapo karibu na hapa bichi, ndo nikatoka nikaenda kulala naye.
Aisee, kweli ulikuwa nini? Napenda nifahamu kwa sababu kuna hisia, kuna taarifa ambazo wewe ulizipata, kuna upendo. Kitu gani ambacho kilikusukuma ukamkabidhi utu wako? Yaani kwenye hivyo vitu vyote, labda ulimpenda, labda ulikuwa na hisia, labda vile ulivyoambiwa ulitamani vitimie. Yaani kitu gani ambacho kilikusukuma ikawa haraka haraka hivi?
Mimi nitamani tu kwani nitimize hiyo ndoto yangu kwa sababu mashoga zangu nikikaa nao wananisema sana, ndio maana nikasema na mimi subiri nikaone huko ndani kupoje kupoje.
Kwani wewe ulikuwa unacheka sana? Inaonekana ulienjoy sana.
Kawaida tu.
Sasa mimi napenda nifahamu huyo mwanaume ambapo umesema baada ya bosi wako kuchepuka pembeni mlijiiba Coco Beach, kimsingi mazingira ya kulala gesti hamna. Mlifanyaje? Mliingia kwenye maji? Mlikaa ufukweni? Yaani mlifanyaje? Kwa sababu pale mazingira kikweli hayaruhusu, na wengi ambao wanafanya mazingira yale huwa wanaingia mle kwenye maji, wanafanyia humo kwenye maji wanavyoogelea. Na nyinyi mlifanya hivyo ilikuwaje?
Hamna, sisi hapa tulitoka tu pale bichi tukaenda sehemu nyingine mbali na bichi.
Okay. Maana yake mlienda tu kulala lodge nzuri. Bosi wako ulimwagaje?
Bosi sikumwaga, niliondoka tu mimi.
Sawa. Na hapo hapo nikurudishe nyuma kwa marafiki zako. Marafiki zako walikuwa wanajua kama wewe hujakutana na mwanaume, walikuwa wanajua wewe bado bikra, walikuwa wanatambua hilo?
Hapana, alikuwa ananiletea tu wanaume, mimi nakataa. Kila akiniletea mwanaume huyu hapa mimi namkataa.
Okay, wakikuuliza ndo wanakuambia mimi sitaki tu, sipendi hivyo vitu. Okay, sawa. Kwa mara ya kwanza unakutana na mwanaume wako guest. Unamvulia nguo zako. Ulijisikiaje? Ulifeel, yani wewe kama binadamu sasa ambaye pengine umeambiwa vitu vingi, umesema sana, wewe ulijisikiaje?
Nilisikia vibaya sana.
Unajisikia vibaya tena wakati unapenda?
Yaani nilisikia vibaya ni kuvua nguo mbele ya mwanaume, nguo zote. Nilisikia vibaya. Lakini sema ndio hivyo tu.
Okay, sawa. Tunafahamu kwamba wanaume wanakuwaga na maneno matamu siku zote, na maneno yao huwa ndio huwaga yanawaponza nyie kama wanawake. Unakumbuka neno gani zuri ambalo alikwambia mwanaume wako mpaka ukasema hili nakupa leo leo? Yaani ushawishi gani aliongea akasema labda alikwambia wewe mzuri, alikwambia wewe unanivutia, alikwambia labda alikushawishi kwa pesa. Yaani alikwambia maneno gani ambayo alikushawishi ukakubali haraka hivyo?
Hamna, aliniambia tu mimi nakupenda, nataka kuwa na wewe. Hivyo nikasema hapana, akasema basi nakuomba dadangu, maana alikuwa anaongea mpaka huko anatoa machozi. Nikasema sawa, acha nimuonee huruma mtoto wa watu, ndo nikaenda naye.
Kwa hiyo ulimuonea huruma, lakini wewe mwenyewe ulikuwa na shida zako.
Nilikuwa na shida zangu na mimi pia.
Lakini wewe ukamwonea huruma. Mtazamaji, unahisi kwa hali ilivyotokea na mazingira ulionayo sasa hivi, unahisi maamuzi yako ya siku ile ya kufanya haraka ndio yanakupelekea sasa hivi unateseka? Sawa.
Maana baada ya kulala naye ulijisikiaje sasa baada sasa umeshamaliza sasa?
Nijisikia raha sana.
Jisikiaje? Kidogo bwana. Watazamaji pia waweze kujua. Mtu akisema raha, yani mtu mwingine haelewi raha ni nini. Unajua mapenzi bwana ni kitu ambacho kina watu wanalia kila siku. Mapenzi ni kitu ambacho watu kinaumiza kila siku. Sasa ukisema wewe raha, mtu haelewi raha nini. Ulijisikiaje?
Nijisikia raha lakini cha kunishangaza kabisa bikira yangu haijatoka.
Haikutoka.
Haikutoka.
Ulijuaje kama haijatoka sasa?
Mimi nilijua tu kwa bikira haijatoka.
Sawa. Ila napenda nifahamu wakati mpo kwenye tendo yani mli, kwa sababu kutoka kwa bikira huaga sio rahisi. Ni mchakato mdogo na mchakato kidogo. Siku hiyo yani huyo mtu uliokutana naye kweli alishughulika kweli kweli au alishindwa? Kwa sababu ukisema haijatoka inakuwa pengine alishindwa au ilikuwaje? Au mlikuwa na haraka ikashindikana au ni nini?
Tulikuwa na haraka. Lakini na mimi nilikuwa nambania miguu. Yes.
Ulikuwa unaumia nini?
Nilikuwa naumia kwa napitia maumivu makali.
Kwa hiyo haikutoka kabisa.
Haikutoka.
Sasa baada ya kugundua haijatoka sasa wewe ukasema huyu naye amenishindwa. Wewe kwenye akili yako ulimfikiriaje wewe mwanaume? Uliona ni mwanaume dhaifu? Uliona ni mwanaume ambaye yani ulimuona ni mwanaume wa aina gani?
Nilimwona tu wa kawaida kwa sababu wanaume siwajui. Nilimwona tu wa kawaida, nilidhania ndio hivyo, wenzake wote wanafanya hivi.
Au alikuwa na kibamia?
Hamna.
Alikuwa na nini? Kameramani wangu anacheka sana. Bwana, huu mkasa ni mkasa ambao nikakwambia awali kwamba utakushangaza, pengine umesikia mengi na kwa hiyo manake mpaka sasa hivi bikira unayo.
Bikira naye. Lakini yani nikilala naota nipo naye, yani kila nikifanya hivi nipo naye.
Sawa. Napenda nifahamu kitu. Kwa sasa hivi labda baada ya kuachana naye mpaka sasa hivi una miaka mingapi?
Mpaka sasa hivi na miaka 24.
Kwa tokea miaka 17 mpaka miaka 24 hujalala na mwanaume mwingine yoyote.
Bado.
Okay, sawa. Labda ukikutana na mwanaume mwingine ukiachana na huyo ambaye ulikutana naye, kwa sababu pia ndo hivyo ilikuwa tu ni siku moja. Ukikutana na mwanaume mwingine, kitu gani ambacho wewe unakutana nacho au ni vitu gani ambavyo vinatokea?
Kutana na mwanaume mwingine kila nikifanya tendo, nikitaka kufanya tendo mwenyewe anashinda, inalala ya kwake.
Au wewe unashindwa kwa nini? Ile kuwahamasisha, kuwashawishi.
Hamna, anashawishi vizuri tu. Lakini hivyo. Ni changamoto ndo napitia hiyo.
Mtazamaji wangu, ni mkasa ambao kidogo unahuzunisha. Kwa hiyo maana yake kwa sasa hivi toka hiyo miaka yote hapa katikati miaka 7 hujakutana na mwanaume yoyote.
Bado sijakutana naye.
Kwa nini sasa hujisikii, huwapendi au nini?
Hamna. Nawapenda lakini nashindwa.
Unashindwa nini?
Yaani nashindwa tu kufanya nao. Lakini kupenda mwanaume napenda, lakini yani kufanya tendo la ndoa ndo nashindwa.
Mpaka ufanyaje sasa maombi ha?
Sielewi.
Umesema huyo mtu ambaye ulilala naye mara ya kwanza bado anaendelea kukutokea. Akikutokea wewe unajuaje kama amekutokea?
Ananitokea kwenye ndoto.
Mmelala wote au anakutokea?
Na nahisi tumelala wote kwenye ndoto na nikilala namuota nipo naye kitandani.
Mnafanya nini?
Tumelala tu tunacheza.
Mimi nikajua labda ndo kama watu wasikia, amekuja usiku nimeota nimefanya naye na nini. Wewe hiyo haitokei.
Inatokea siku moja moja.
Ukiamka siku hiyo umeota kama hivyo umelala naye, wewe unajisikiaje? Yaani mwili wako unajisikiaje?
Mwili wangu unajisikia tu fresh, upo fresh.
Una mpango wote wa kuolewa?
Mpango hapana, bado sina.
Una mpango wote? Unatamani huyo mwanaume umkutane naye tena kwa mara nyingine au kitu gani ambacho unatamani kutoka kwake?
Kwa sasa hivi na kulingana na haya yote yanayotokea, kwa sababu kama ulikutana na mtu ambaye sio binadamu wa kawaida, unatamani uonane naye au utamani?
Natamani kuonana naye.
Okay. Maana kifupi kwenye maisha yako unampenda huyo tu.
Huyo hapo nampenda sawa, lakini miaka mingi sana tumepotezana, hata sasa hivi tukikutana naye nimemsahau.
Okay. Mzuri wewe. Bwana, sisi tunashukuru sana. Tutaendelea kukufuata kwa sababu tukasema umkasa bwana. Lakini naona maisha yako ni mazuri, umezoea hiyo hali na haikusumbui.
Nimeizoea.
Mtazamaji, anaitwa Eva.
Naitwa Eva.
Nashukuru sana.
Asante.
Anaitwa Eva, ni mrembo kweli kweli. Umesikia yale yote ambayo ameongea, lakini pia hiyo ndo dunia. Pengine dunia ina vingi, pengine vingi hujawahi kuvisikia. Tutaendelea kupiga story mikasa mingine zaidi. Cha msingi hakikisha umesubscribe na kupenda, na nikutakia wakati mwema. Bye bye.